Shirika la Elimu, Sayansi na Utamaduni la Umoja wa Mataifa UNESCO limewakutanisha wanafunzi 120 kutoka shule 20 za mikoa ya Mara, Mwanza na Geita katika shule ya sekondari ya wasichana Nganza iliyopo jijini Mwanza, lengo likiwa ni kuwajengea uwezo wa kufanya chaguzi sahihi katika masomo ya sayansi. Akifungua mafunzo hayo, afisa elimu wa mkoa wa Mwanza Martin Nkwabi amesema kuwa takwimu zinaonyesha kuwa wasichana wanaokwenda vyuo vikuu kusoma masomo ya sayansi ni wachache ukilinganisha na wavulana, hali inayoleta uhaba wa wanawake katika fani mbalimbali za sayansi nchini, licha ya serikali kuweka mazingira mazuri ya wasichana kupata elimu.
Lakini wakati watu wa UNESCO wanatoa taarifa yao, nikasikia kwamba takwimu inaonyesha wanafunzi wanaokwenda kwenye vyuo vikuu ni wachache wa kike kuliko wa kiume. Na nikaambiwa pia kwamba Zanzibar walau wana nafuu kuliko Tanzania bara katika jambo hili. Sasa nikawa najiuliza hili jambo linatokeaje? Kwa sababu sisi kwenye kuchagua wanafunzi kwenda kidato cha tano, zile cut off point za kwetu wasichana wana unafuu kuliko wavulana. Yaani zile cut off point za wasichana ziko chini. Kwa hiyo tunawapeleka wasichana wengi. Na kwa experience ya mwaka jana kwa mfano kwenye mkoa wa Mwanza, watahiniwa wa darasa la 4 wasichana walikuwa wengi kwa asilimia 6 zaidi ya wavulana. Wa darasa la 7 wasichana walikuwa wengi kwa asilimia 2.5 ukilinganisha na wavulana. Form 4 watahiniwa wasichana walikuwa wengi kuliko wavulana kwa asilimia 1.8. Na form 2 wasichana walikuwa wengi kwa asilimia 5 na point kuliko wavulana. Lakini baadaye wanapokwenda sasa form 6 pale, kama nilivyowaambia, kwa sababu cut off point ziko chini, kwa hiyo tunapeleka wasichana wengi. Tunataka wasichana wapate fursa. Na kusema kweli, hata A level nyingi tulizo nazo, wasichana wana nafasi nyingi kuliko wavulana kwa taifa letu. Lakini naambiwa inapokwenda kwenye vyuo vikuu sasa, wasichana wanapungua. Kwa nchi yetu zaidi ya asilimia 95 ya wanafunzi wote wanaokwenda kidato cha tano wanakwenda shule za bweni, sio za kutwa. Sasa yote haya yanafanywa kuhakikisha kwamba watu hawa wakisha, na ufaulu wetu ni mzuri. Nilikuwa naangalia kwa mfano wastani wa taifa kwa matokeo ya form 6 ya mwaka huu ni karibu wastani ni asilimia 99. Mkoa wa Mwanza tuna asilimia 99.7 ya ufaulu wa wanafunzi. Sasa hawa wanakwenda wapi hawa baadaye? Maana yake ni kwamba wasichana hawa tukishawapeleka kidato cha tano hawajifunzi vizuri, si ndio hivyo? Amui serious wasichana. Kwa hiyo kisia ile asilimia 99 ile, kwa hiyo wasichana wanapata ufaulu wa division 4 na 3. Ndio maana yake. Sasa bahati nzuri mko hapa. Mko hapa. Kwanza nyinyi mlioko hapa ambao ni 120. Hakikisha haupati kitu kingine isipokuwa division 1. Upati kitu kingine chochote zaidi ya division 1. Hii kitu kingine hii ina maana yake. Ndio maana sikusema upate ufaulu, upate kitu kingine. Kwa sababu kuna wengine wakienda kule wanapata tena B. Nimesikia hapa kuna life skills nimefurahi. Kuna mmoja nimeona ameanzisha mabishano hapa. Mwanafunzi kaenda kidato cha tano, wazazi wake wamemuozesha, hawataki, lakini kachaguliwa sasa aende kidato cha tano. Wazazi wamemuozesha. Kuna mabishano hapa, mtoto lazima arudi shule na kadhalika. Tunataka kusema ni kwamba lazima nyinyi mliopata fursa ya kuwepo hapa, kabla sijasema kwenda kusambaza mbegu kule, nyinyi wenyewe mlioko hakikisha unapata division 1 katika masomo yako ambao most of them ni ya sayansi, kwa sababu tumechukua ambao kwenye STEM, yatakuwezesha kwenda chuo kikuu. Mafunzo haya, ndugu viongozi, yanaweza kufana zaidi kama pia tutakuwa tunapata fursa ya kuzungumza pia na walimu katika ngazi ile, walimu wa zile shule, kwa sababu hawa wanafunzi hawa watahitimu, lakini kama walimu wao watakuwa wamepewa maarifa ya kutosha, na hasa juu ya kuwashauri Juu ya kazi ipi wanaweza kufanya, wanaweza kuwa kina nani, ni kwa namna gani wanaweza kuepuka vizingiti vinavyowakwamisha wasiende. Mwalimu akiwa na maarifa yale, yeye atadumu. Hata akihamishwa shule moja atapeleka utaalamu wake shule nyingine. Lakini hawa hawataitika. Kwa hiyo nasema lazima ama UNESCO ama wadau wengine wote, kuna haja ya kufanya kazi kubwa kwenye eneo hili la walimu wanaowafundisha watoto wetu wa kidato cha 5 na 6. Kwa sababu mazingira yaliyoko Tanzania ni mazingira mazuri. Kama nilivyosema, over 95% ya wanafunzi wa kidato cha 5 na 6 wako bweni ya kufundisha. Kwa hiyo kuna changamoto mahali fulani hivi ambayo inasababisha watoto wasichana wasifanikiwe. Na hii ni kweli, kwa sababu mimi naona wakishakwenda chuo kikuu, wakishaenda form 6, matokeo yakitoka, naona tena watu wengine wanaanza kutafuta vyuo vya kati na hasa afya, wanatumia vyeti vya form 4 kuomba kusoma kada za afya za vyuo vya kati. Maana yake ni kwamba huyu mwanafunzi alifaulu vizuri form 4, lakini form 6 kafanya vibaya. Ndio maana yake ukiona hiyo. Na hii imekuwa ikitokea sana. Mlioko hapa mnaweza mnajua hiyo. Sasa labda aombe sijui lab technician, sijui aombe pharmacy, lakini atumie cheti cha form 4. Jambo hilo kwa wanafunzi wa Tanzania, kwa wanafunzi wa Afrika ya Mashariki halipaswi kuwepo. Ukishaingia kidato cha 6, hakikisha unakwenda chuo kikuu. Hakikisha. Hata kama ukwenda, lakini uwe na sifa za kukupeleka chuo kikuu. Sio unarudi tena kutumia sifa za form 4. Hiyo ni hasara kubwa. Na tumekuwa tukiiona. Baada ya kutoka hapa, nyinyi wanafunzi wangu mtakwenda shuleni, mtapata nafasi ya kuwafundisha wenzenu, na ningependa wakuu wa shule wawape fursa kabisa. Sio kuwa unaita mwanafunzi mmoja mmoja unaongea naye, hapana. Wapate fursa ya kukaa na wenzao na kuwaeleza. Mimi kwenye mkoa wa Mwanza hili nitalisimamia. Mkienda lazima mpate nafasi kabisa, mkae na wenzenu mwambie mmejifunza kitu gani na sasa mnataka kufanya nini. Ni kitu gani kabla ya hapo ukuwa nacho na sasa unacho. Na hii ndio maana waandaaji wa mafunzo haya wameleta mentors hapa. Watu watakaowaeleza kwamba wao walipata kuwa watoto wadogo kuliko hata nyinyi mlivyo, wakavuka vikwazo, wakafanikiwa. Kwa nini walifanikiwa? Wazo hili ni muhimu sana, kuwa na mentors, na bila shaka mentors hao wamechaguliwa kimkakati ili waweze kueleza jambo hili vizuri, kwa sababu mtu kufanikiwa sio lazima pia aweze kufafanua vizuri. Kwa hiyo bila shaka mtakuwa mmewapata kimkakati vijana wetu. Baada ya hapa, si tu wajipatie maarifa yaliyomo kwenye mafunzo haya, lakini wasikie juu ya wenzao kwenye changamoto walizozipata walifanya nini mpaka wakavuka. Kwa mara nyingine niwashukuru wale wote waliofanikisha jambo hili muhimu. Na niwaombe vijana wetu mara zote mkumbuke kwamba baada yetu sisi ni nyinyi. Katika taifa lenye mahitaji mapya na katika dunia inayobadilika kwa haraka, wataalamu wa sayansi hasa wanawake ambao kwa miaka na miaka toka dunia kuumbwa, dunia imewategemea wao, lazima wawe. Toka dunia kuumbwa, dunia imewategemea wakina mama. Kienda vijijini ndio wanaolima na kulisha watoto. Toka mtoto akiwa mdogo yuko tumboni, yuko nje, amemtegemea mama. Huyu akiwa mtaalamu wa sayansi katika dunia inayohitaji wanasayansi kuliko kitu kingine chochote, yatakuwa ni mafanikio makubwa sana ya taifa letu. Mungu awasaidie sana. Kwa maneno haya, mafunzo yetu tumeyafungua rasmi. Asanteni.
Serikali ya awamu ya sita inajitahidi kufanya maboresho katika sekta ya elimu kwa hakika, hasa katika ujenzi wa miundombinu ya shule ikiwemo madarasa, lakini licha ya jitihada zinazofanyika na serikali bado kuna uhaba wa wanafunzi wasichana wanaochukua masomo ya sayansi, hali ambayo inalifanya taifa kuwa na wataalamu wachache wanawake katika fani za sayansi. Katika hatua nyingine, nao baadhi ya wanafunzi wa kike wameshukuru ujio wa mafunzo hayo, kwani unawafanya wajitambue na kuona kuwa wana thamani.
Kwa majina naitwa Ilaria Benedicto, ni mwanafunzi wa kidato cha tano katika shule ya sekondari Bukongo, mkoa wa Mwanza. Napenda kuchukua nafasi hii Kwanza kwa kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutambua nafasi ya wasichana katika jamii ya sasa na taifa kwa ujumla. Pia nichukue nafasi hii kushukuru UNESCO kwa pamoja katika kutambua kwamba si wasichana tuna manufaa katika jamii ya sasa, na zaidi tunapenda kuwaomba waendelee kutambua uwepo wetu katika jamii na kutambua kwamba sisi jamii inaweza ikawezeshwa kama wakiwepo wasichana, hasa katika kufanya ama kuleta maendeleo ya jamii na taifa kwa ujumla. Pia kupitia haya mafunzo tuliyoyapata leo ama mafunzo ambayo tunaendelea kuyapata kuanzia leo, tunaweza kupata umuhimu kama ufuatao. Kwanza, unatufanya tujitambue na tufahamu kwamba sisi ni watu wa thamani katika jamii. Hii inakuwa vipi? Kumekuwa na tabia ya wasichana wengi kuamini kwamba wao ni watu dhaifu ama wao hawawezi, na kuamini kwamba ama wao ni viumbe dhaifu. Kumbe so hivyo. Kupitia mafunzo haya yanatufanya tujitambue na kujua kwamba sisi tunaweza na tunaweza tukafanya jambo lolote.
Kwa majina naitwa Anastasia Wandet, natokea mkoa wa Mara, shule ya Bunda Sekondari. Kutokana na hotuba aliyoisema mgeni rasmi, ni kweli ukiangalia huku chini wasichana wanakuwa wanafanya vizuri, lakini tukifikia ngazi ya advance kidogo matokeo yanakuwa yanabadilika. Na ukiangalia pia katika masomo yetu haya ya science, wavulana wanaonekana kufanya vizuri kuliko sisi wasichana. Kutokana na hotuba yake, kitu ambacho naweza nikakiongelea kutokana na hotuba ya mgeni rasmi ni mabadiliko ambayo yataenda kufanyika kwa wasichana wote nchini, kutoka ufaulu wa chini mpaka kufikia ufaulu wa level ya juu, kutokana na kile ambacho tutakuwa tumejifunza kwa siku 5 ambayo tutakuwa hapa Nganza Secondary School. Yale yote ambayo natumaini watakuwa wamekuja kutufundisha na kutuelekeza kuhusiana na hayo masomo, nini tukifanye na nini kifanyike katika masomo haya. Na imani kutokana na hotuba aliyosema mgeni rasmi, matokeo ya wasichana yatapanda na tutakuwa na sisi katika level ya juu na kila kitu kitakuwa sawa, tutaendeleza taifa letu la Tanzania katika wasichana tutakuwa katika level ya juu katika ufaulu wetu wa mitihani na masomo haya ya science ambayo kidogo yanaonekana kama ni kikwazo.
Sambamba na hilo, naye mratibu wa mradi wa STEM Kelvin Robert ameongeza kuwa mradi huu utawajengea uwezo wa kujiamini wanafunzi wa kike katika masomo ya sayansi na kufanya chaguzi sahihi.
Kwa majina naitwa Kevin Robert. Mimi nafanya kazi na shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia elimu, sayansi na utamaduni kwa kifupisho cha UNESCO. Siku hii ya leo tuko hapa shule ya Nganza Girls kwa ajili ya kuwajengea uwezo wanafunzi wa Form 5 na Form 6 kwenye masuala ya STEM. STEM ni Science, Technology, Engineering na Mathematics. Kwa hiyo tunajengea uwezo hao watoto wa kike wa Form 5 na Form 6 ili kuweza kujiamini na kupenda masomo ya sayansi kwa maana ya STEM na baadaye kuweza kuchagua combinations ambazo zinaweza zikawawezesha baadaye kuwa wataalam wa taaluma ambazo zinahusiana na sayansi kule wanakoenda vyuo vikuu. Wanafunzi tuliowakutanisha hapa ni wanafunzi wanaosoma Form 5 na Form 6 kwenye masomo ya PCM, kwa maana Physics, Chemistry na Mathematics. Kuna CBN, Chemistry, Biology, Nutrition, tuna PCB, Physics, Chemistry na Biology, tuna PGM, tuna EGM na combinations zingine ambazo zinahusiana na, kuna CBA kwa maana Chemistry, Biology na Agriculture na masomo mengine yanayohusiana na hayo. Na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba wanajenga hali ya kujiamini ili wanapoenda vyuo vikuu waweze kuchagua masomo yale ambayo wanahusiana na haya masomo ambayo wanafanya kwa sasa hivi. Sasa tunachofanya ni kwamba, kwa nini tumefanya haya mafunzo? Tumefanya haya mafunzo kwa sababu watoto wa kike katika nchi nyingi za Kiafrika bado wako nyuma kwenye masuala yanayohusiana na masomo haya ya sayansi, teknolojia, engineering pamoja na hesabu. Kwa hiyo tumeona tuweze kuwajengea uwezo.
Shirika hilo la Umoja wa Mataifa limeanzisha mradi huo ujulikanao kama STEM, lengo likiwa ni kuwajengea uwezo wasichana wa kidato cha 5 na cha 6 kuchagua masomo ya sayansi wakati wa kujiunga na vyuo vikuu. God bless Dula, hii ni News Update Media.